Njia yangu haina masika wala kiangazi, na usichokijua nishakatili uume wangu, sina nguvu za kiume tena. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kutaka mafanikio. Kwa hiyo wewe usinichanganye. Hii chuma lazima leo iuzike, utake usitake, mimi naenda kuchukua pesa.
Pashambi, tutapigana wachawi muda wote mpaka kijiji kizima kitashangaa. Sasa huu mzigo hauondoki nao.
Sikiliza nikwambie kitu, hata kipofu alifurahi baada ya kumuona chongo. Usinitishe, mimi nabeba mali naondoka nayo, naondoka nayo, naondoka nayo.
Hauondoki nayo. Huondoki nayo. Huondoki nayo.
Nyie mabwege, matango, nyanya, pilipili hoho, kitunguu.
Anajua ni kiasi gani babu yangu alipata tabu kuzijenga nyumba hizi? Anajua ni kiasi gani babu yangu alipambana hadi akapata vitu kama hivi? Babu yangu amepambana toka mimi nipo katika kiuno cha baba yangu. Hii Dar es Salaam haijaitwa Dar es Salaam, ilikuwa ndo Mzizima. Unalijua hilo? Sasa basi, nataka unisikilize tena kwa masikio yako yote mawili. Mjini hakuna baba mwenye gari. Mjini kuna baba mwenye nyumba. Miezi 5 na wadai pesa ya kodi. Kaka yako amekuwa ni mtu wa kunipiga chenga. Sasa basi, nitakachokuja kumfanya atajuta kwenye maisha yake kwa nini alikutana na baba mwenye nyumba kama mimi. Narabuku. Narabuku.
Mjumbe, huyu ametutishia maisha, na kwa staili hii hatuwezi kukaa naye hivi hivi. Sheria ifuate mkondo wake.
Wewe hapo uko serikalini, upo mikono salama kabisa. Sasa makelele ya nini? Makelele ya nini?
Katutishia amani huyu.
Baba, ni kweli umewatishia amani hao?
Ni kweli nimewatishia maisha kwa sababu na wadai sasa inaenda miezi 6 hawajalipa kodi yangu, wananizungusha, wananizungusha kama nyumba wamenisaidia kujenga.
Uweze ukamtishia amani binadamu yoyote wala mpangaji wako. Umekosea sana. Na kwa design hii utakosa haki yako ya msingi. Wewe utakosa haki, hata hawa pia watakosa haki.
Ah, sio kweli mjumbe. Sisi hatuwezi kukosa haki. Katika hili huyu ndo atakosa haki kwa sababu amemtishia kaka yangu maneno makali sana, na mimi nikiwa kwa shahidi wa hii kesi. Sasa kama huyu tutampeleka kwenye vyombo vya sheria, yeye huyu ndo atafuatiwa sheria na atatulipa huyu. Wewe utatulipa wewe.
Nataka hii kesi iende mbele.
Acha makelele.